Mambo vipi mdau wa Della Simulizi? Karibu kupitia Della Simulizi ambapo ujumbe wetu wa leo unahusu umuhimu wa kuwa na hofu ya Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku tunafanya vitu vingi sana, mambo tofauti tofauti, lakini tukumbuke Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Kwa sababu bila Mungu mimi, wewe, wala yeyote yule asingekuwepo. Kwa imani zetu, iwe ni Muislamu au ni Mkristo, ni muhimu sana kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na hata unapofanya jambo lolote, fahamu kwamba Mungu yupo. Na kwa Mwenyezi Mungu unaambiwa tenda yaliyo mema. Ijapokuwa kwa asilimia nyingi naweza kusema watu tunakosea, tuna makosa mengi sana, tunafanya dhambi nyingi sana, lakini mwisho wa siku ukitambua kwamba umekosea, ukamrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, Mwenyezi Mungu sio mchoyo, anasamehe mara 7 70. Yawezekana kuna jambo ambalo mlifanya katika maisha yako sio jambo zuri. Moja kwa moja mkimbilie Mungu na kumwomba msamaha, atakusamehe. Wakati mwingine katika maisha inawezekana unahangaika sana kutafuta pesa au kufanya chochote kile ambacho kinahusu maendeleo, lakini unaona da, mbona sifanikiwi? Ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu bado hajapendezwa na wewe. Na usikate tamaa, mrudie Mwenyezi Mungu, amini kabisa kwamba kile unachokifanya kitafanikiwa. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanavifanya bila kuwa na hofu ya Mungu, kama kunyanyasa watu wengine. Iwe wewe ni mfanyabiashara, kiongozi, mwajiri, bosi, mkurugenzi, kivyovyote vile, hakikisha unaishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Usinyanyase watu wengine kutokana na maisha ulionayo. Unaambiwa usimdharau aliye chini, waheshimu watu wote. Na hata kwenye upande wa pesa, kuna mwingine yeye anaona kwamba kwa sababu ana pesa, ana kila kitu, basi yeye amemaliza, hana wa kumsumbua. Akiona watu ambao wanaishi maisha ya kawaida au hawana chochote, anadharau na kuona kwamba hawa nao wana shida shida, wana matatizo, mimi nina pesa zangu, kwa nini niwe nao karibu? Fahamu kwamba aliyekupa wewe ndiye aliyemuumba huyo ambaye unamnyoshea kidole na kumuona kwamba hafai. Ipo siku naye atampa. Na maisha hayatabiriki, yawezekana leo ukawa nacho, kesho ukawa hauna. Vivyo hivyo pia katika swala zima la mafanikio kwenye mambo tofauti. Leo wewe una kazi, mwenzio hana kazi. Leo wewe ni mzima wa afya, mwenzako ni mgonjwa. Naona usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Tuwe na hofu ya Mungu. Usimdharau mtu. Tusaidiane, binadamu tunategemeana katika mambo mengi sana. Tukiishi kwa hofu ya Mungu, tutajua umuhimu wa upendo, tutaishi kwa amani na furaha. Inaweza kuwa ngumu sana kwa baadhi ya watu, lakini unaambiwa kwamba ukijitambua na kufahamu kwamba Mungu yupo na ni wa muhimu sana katika maisha yako, basi utakuwa mtu ambaye upo njia sahihi sana, na maisha yako yatakuwa bora sana kuliko mtu yeyote yule, haijalishi upo katika sehemu gani. Hofu ya Mungu ni kila kitu kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya, iwe ni la maendeleo na mambo mengine yote. Kuwa na hofu ya Mungu. Wakati mwingine unakuta mtu kabisa yani anadiriki kumzungumzia mwenzake kwamba huyu anajifanya anajua sana mambo ya Mungu, Mungu huyu anajifanya anasali, anajifanya yani yeye kanisani kila siku, anajifanya mtu wa maombi. Ukifanya kitu kidogo tu anakuambia wewe muogope sana Mungu, muogope sana Mungu. Watu Watu wengine bwana kujifanya walokole tu. Hayo ni maneno ya baadhi ya watu, lakini niseme tu kwamba Mungu yupo. Mimi, wewe na yule tunatakiwa tumtumaini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Usidharau, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa upo katika hali hiyo ya kulalamika na kuona labda mtu mwingine, huyu sijui yuko vipi, huyu sijui anasali sana, huyu anafanyaje. Fahamu kwamba anayekufanya hivyo huyo ni shetani. Anapenda uendelee kuwa katika sehemu hiyo uliopo, kwamba udharau yule anayesali, umdharau kwa namna moja au nyingine. Kwa nini usinyamaze tu kimya? Hata kama unamuona yeye ndiyo anaenda kanisani mara kwa mara au anaenda sana msikitini, kwa nini usinyamaze tu kimya kuliko kufikia hatua ya kukufuru na kusema yule anajifanya mtu wa Mungu sana? Hayo ni maneno ambayo sio mazuri. Tuwe na hofu ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Unashangaa mwenzako amebarikiwa, amefanikiwa, unabaki tu unasema, mwangalie yule, pesa zake sijui anapata kwa njia gani. Mwenzako anajua kumlilia Mwenyezi Mungu. Ni kweli wapo ambao kwa namna moja au nyingine wanatumia njia ambazo sio sahihi katika kupata mafanikio. Unaona, lakini yupo yule ambaye anamtumainia Mwenyezi Mungu na anafanikiwa tena sana. Na wakati ambao unamwomba Mungu ili uweze kufanikiwa kwa jambo lako, iwe ni kwenye biashara ama kazi ama unatafuta mchumba na kadhalika, hakikisha haukati tamaa katika maombi. Kwa sababu kuna mwingine anatamani akiomba leo afanikiwe siku hiyo hiyo. Unaambiwa subira ni kila kitu katika maisha. Kuwa mvumilivu, na siku zote mvumilivu hula mbivu. Sasa wewe usije ukategemea kwamba leo namwambia Mungu anipe mimi gari, basi unalipata siku hiyo hiyo. Namwomba Mungu nijenge nyumba, basi unajenga nyumba siku hiyo hiyo. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu na ukapitia changamoto nyingi sana. Yote hayo ni majaribu. Lakini ukitikisika hauwezi kufanikiwa. Ukiwa umesimama imara na kumtumainia Mwenyezi Mungu, basi utafanikiwa. Hata siku moja usiyumbishwe na mambo madogo madogo. Kama unamwamini Mungu, amini utafanikiwa. Usikate tamaa. Usifikie hatua ya kukufuru na kusema, yaani mimi nasali kila siku, naenda sana msikitini au naenda sana kanisani, lakini mbona sifanikiwi? Mbona sipati chochote mimi? Kusali kitu gani? Shetani anafurahi sana akikuona katika hali hiyo. Kama unamwamini Mungu, amini kuwa utafanikiwa. Na mpende Mungu katika hali yote ile. Umefanikiwa au haujafanikiwa, kwani kila jambo lina makusudi yake. Upo hivyo kwa sababu ya makusudi ya Mwenyezi Mungu, ana jambo lake kuhusu wewe. Kwa hiyo usikate tamaa, ndivyo ilivyo. Na huu ni ujumbe wetu wa leo kupitia Della Simulizi. Subscribe ili uweze kupata ujumbe mbalimbali pamoja na simulizi za kusisimua kwa wakati. Asante sana, tuendelee kwa pamoja.